Mke wa makapo ndo unarudi saizi? Mm? Eti mama Nuru wangu, kwani saa yako inaonyesha saa ngapi mama?
Saa 5.
Mm?
Saa 5.
5. Mm. Unaogewa eh?
Hamna mume wangu, sio.
Mhm. Tetea dhambi zako.
Yaani sio nitetee dhambi zangu. Huko barabarani jamu.
Acha. Kwa siku hizi kuna jamu anatembea kwa miguu.
Watu walikuwa wengi.
Basi sawa. Nikuwekee maji ya kuoga?
Ah, mume wangu naenda kwa.
Mhm. Na maji unaenda kuoga. Kunisirishia kwamba ni kweli
Ah,
umefanya jambo nje.
Sijafanya jambo, yaani mume wangu sijafanya jambo. Naenda kuoga maji.
Usitake kunijua upande wangu wa pili.
Umekula?
Unajali nimekula? Wewe mwanamke msaliti, ataka kujua kama mume yake amekula au bado.
Ah, mume wangu, mimi sijakusaliti.
Usisubutu kuzungumza chochote.
Mume wangu umekula lakini.
Nuru, Nuru, sije kufikia kama nitalala jela siku moja, ila naona tu, ninaona maswali yako unayoniuliza, kuna uwezekano jela kukaa ndo maisha yangu ya milele. Please go to bed and sleep.
Oh, mapenzi yanauma. Oh, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma. Ah. Kumbe mapenzi ni kama kikombe, kikombe cha udongo. Ukikivunja hauwezi kukiunga tena, utaishi kwenye uongo. Haupendi kwa akili wala hongo, ila ni hisia na moyo. Unaweza kupenda mpenzi wa mwingine wa mwingine, na mpenzi wako simpende tena.
Shemeji, unajua rafiki yako hii ni wiki ya tatu, sijua wapi ameenda. Kwa hapa na hapa namtafuta, nimejitahidi kumtafuta na pia nimeulizia watu, lakini sijafanikiwa. Na wewe kama kaka yake, naomba jaribu kunisaidia kumtafuta. Sasa ndo mwanaume niliyotokea kumpenda, nampenda sana tena sana soka.
Usilie shemeji, sawa, nitakusaidia.
Sawa shemeji, tafurahi kwa hiyo.
Sawa. Unajua shemeji, mimi naumia sana unavyomlilia Zeshen. Mimi Zeshen namjua kuliko mtu yoyote yule. Zeshen hana mapenzi ya kweli na nitapeli na hastahili kuwa na mwanamke kama wewe.
Shemeji, unaniumiza unavyosema hivyo. Unajua mimi najisikiaje?
Najua Zeshen unampenda sana, ila sidhani kama ushawahi kufikiria Zeshen anakupenda kama jinsi unavyompenda wewe. Mimi ni zaidi ya Zeshen. Hebu niangalie vizuri na usiniangalie kwenye macho ya nyama, jaribu kutumia moyo, sawa? Na mimi ni zaidi ya Zeshen tena mara kumi. Jaribu kunipa nafasi basi, mtoto mzuri. Ukitaka kujua mimi namjua Zeshen au mimi ni bora kuliko Zeshen, subiri sasa nikuonyeshe.
Sawa basi.
Hebu shika hii.
Unamaanisha?
Yeah, mimi namaanisha. Na nipo tayari kubeba majukumu yako yote. Chukua hii. Yaani vitu vidogo vidogo hivi kwangu sio shida. Shika. Tuanze tu basi tani.
Sawa, nimeshakubali. Ila nataka iwe siri tafadhali. Maana nampenda sana Zeshen, siwezi kumwacha.
Kuwa na amani. Sitomwambia mtu yeyote yule.
Sawa, kama ni hivyo.
Sawa, twende.
Nina imani na maneno ila sioni thamani katika matendo yako. Ni kweli dunia ina mengi ya hadharani na sirini, ila sikutegemea ushenzi mpaka sasa haingii akili. Hivi ni wewe, hivi ni wewe uliye
Vipi? Unajua mimi sikuelewi. Yaani kimoja tu chali. Alafu najitapa, eh? Kwa mimi mwanaume. Eh? Eti oh, mara oh, namshinda nanizeshe wewe. Kimoja tu chali. Jamani, nasema kuna wanaume na vijana wanaume. Sasa vijana wanaume ndio mmoja wapo ni wewe.
Eh, bana eh. Kwa hiyo kunyamsha kote huko ni kuboboja boboja tu hivyo maana. Mimi sina shida na wewe. Shida yangu tu ilikuwa ni kuchapa. Yaani nichape mara hii mara moja. Kwa wewe kama kuimba ngoja endelea kuimba. Mradi mimi nimefaidi bwana.
Yaani wewe hapo hauna lolote. Tumekuja hapa na ipaka paka tu mate. Ni kuniachia tu uchafu. Bye bye. Wewe sio mwanaume. Hujakamilika bado. Jinga la nusu wewe. Nipotezea muda wangu kumbe hamna lolote lile. Jinga ni.
Sitaki maneno yako, sawa? Kusanya hivi vitu vyako, ondoka. Nitajuana na mume wako. Sawa? Mimi nalala. Ulako nisumbue.
Sawa, naondoka. Tayari kwa hela zako. Laki moja kwa nini? Unanipiga sana. Mjinga wewe. Njoo hela yangu. Ondoka, mjinga mshenzi kubwa wewe.
Kula sana hiyo hela.
Peter Cotton. Kwa kukaa na hela yangu siku zote ni maana yake ni nini sasa?
Hivi kwa nini unapenda lawama Zeshen? Nimejaribu kukupigia simu upatikani, mara uko bize, nikienda maskani sikukuti. Asa lawama zote hizo za nini? Wewe unafikiri napenda kukaa na pesa yako bwana? Usinichukulie hivyo.
Afu mimi nakujua wewe mwanangu wewe. Mchongo wako naelewa kabisa. Unakaa na hela yangu na unapenda sana kukaa na hela za watu wewe. Unajifanya kwamba eti unanitafuta sana kwenye simu na sipatikane eti maskani sitokei. Oa. Maskani mimi natokea kila siku na namkuta Manuna pale. Wewe sikukutagi yani. Yaani unapenda kukaa na hela za watu ili uzitumie ufanyie mambo yako, ukimaliza ndio uje umpelekee mtu hela yake. Oa, sitaki kulembesha, hela yangu iko wapi?
Usilaumu sana bwana. Pesa yako nimempelekea kichechede chako kule. Kwa hiyo ukienda kule pesa yako utaikuta.
Oya, kichenchede wangu kivipi? Na wakati unajua kabisa mimi nachili kwenye geto la Manuna pale. Alafu sasa unaniambia umempelekea yule mwanamke. Wewe unajua kabisa yule mwanamke mimi nishatemana naye kitambo sana.
Acha kutuigizia bwana. Ah? Wewe unaweza kumwacha yule demu kila sina kujua wewe. Wewe. Labda sio Zeshen. Yaani wewe ni kamseleleko. Unapenda vitu vya kuseleleka. Ndio maana hata mimi nimeona ile pesa yako ile nimpelekee yule kichenchede wako. Kwa hiyo na imani hiyo ile itaenda kukupa. Kwa sababu si kamseleleko. Au kwa lugha nyingine tuseme mimi nimejaribu kukulindia heshima. Sisi tunakujua wewe bwana ni mtu wa kupewa pewa. Kwa hiyo pale kwa binti umenaswa. Yaani kama ndege anavyonaswa kwenye ulimbo. Au natania. Sasa kama ni wewe tusiseme. Aha. Wewe kulelewa umezidi. Kwa ndo maana nimeona nifanye tu hivyo.
Sema nini Peter Cotton? Hiyo michongo yako kuniambia kama mimi ni mtu wa miseleleko sijaipenda kabisa. Alafu hebu kwanza nipishe kwanza mimi nikachukua hela yangu, alafu tutakuja kumalizana vitu vingine baadaye.
Watu siseme. Mbona tuseme umechukia? Nenda bwana.
Session. Kaa basi kwenye kiti.
Nimeshakaa tayari. Sijafuata hicho ambacho nakifikiria. Nimekuja kuchukua hela yangu.
Hela gani? Hela gani sasa?
Ngoja apatiwe hela yangu.
Hela. Kwa shida ni nini?
Nilionana na Peter Cotton. Na kaniambia kuna hela yangu amekupatia.
Mimi hajanipatia yoyote ile mimi.
Hajakupatia 100,000 wewe?
Hapana, hajanipatia.
Tumpigie simu.
Eh, piga.
Oya. Kwa mbona Manza anasema kwamba hujampatia hela?
Ah, we. Mbona wewe nimempatia hela yote huyo?
Ongea naye wewe hapa, hapo usikie anachokiongea. Shika simu. Ongea basi.
Halo. Nakusikia.
Wewe si nilikupa hela wewe? Ile hela ilikuwa ya Zeshen.
Mimi hujanipatia hela.
Wewe toa hiyo hela.
Sasa kumbe ulipewa hela. Mbona uko na sita kunipa hela yangu?
Tapeli wewe mwanamke tapeli. Ndio kinachoweka mjini hicho.
Lakini
Nigee hela yangu nisepe.
ila rafiki yako anachonifanyia.
Wewe ni rafiki yangu, mtajuana wenyewe, nigee hela nisepe.
Sawa, nakupatia.
Changamka basi, unanichelewesha.
Usaliti katika ndoa unavunja imani na huwezi irudisha.
Neno moja la uongo linaondoa thamani ya furaha kabisa.
Ukitenda kosa moja linatengeneza kosa jingine. Ukiomba msamaha tena hawezi aminiwa mara nyingine.
Sasa umekuta nini hapa? Na ushasababishia matatizo, si unajua hilo?
Sasa Nuru, unajua vitu vingine ni vya kuzungumza, na mimi pia kuja hapa sijakosea.
Vya kuzungumza sasa hivi usiku. Mume wangu yuko ndani.
I know, na ndio maana nimekuita. Nimekuja kuuliza jambo moja tu. Vipi ile siku umerudi usiku, ilikuwaje? Maana kila nikikuuliza kwenye message haunipi jibu la kueleweka.
Sishakwambia umeshasababishia matatizo.
Ah, okay, nimekusababishia matatizo najua. But unajua kwamba wewe ndo tumaini langu la pekee kabisa na sina mwingine, japokuwa wewe umeingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini mimi moyo wangu bado una nafasi kubwa sana.
Kwa taarifa yako sasa, mume wangu hajaongea chochote. Yaani ile siku nilipofika tu pale mlangoni, yaani hakuna chochote ambacho ameongea, ni kwamba ni kama ameshauri. Amekaa tu kimya na sijui anapanga nini. Kwa hiyo sitaki tuharibiane. Nampenda mume wangu. Nenda.
Nuru, najua hata ukiniona inakuwa ni faraja pekee kwako. Najua unafarijika.
Nina imani na maneno ila sioni thamani katika matendo yako. Ni kweli dunia ina mengi ya hadharani na sirini, ila sikutegemea ushenzi mpaka sasa haingii akilini.